Naam, shalom to Mungu. Kama nilivyokuambia awali, leo tuko pamoja moja kwa moja ndani ya Chapter Love. Ni Love for Life Organization. E bana, ndio wanasababisha mimi siku ya leo niko pande za JB Belmont Fairmont Hotel. Unaona bana, lakini najua unajiuliza mpaka dakika hii hapa leo niko na nani? Ha? Na time kama hii hapo usiku niko na nani? Lakini soon nakwambia tena niko na nani? Ha? Niko na brother Chris Mauki PhD. Wewe unayo umesomea hiyo, ha? Bro, vipi?
Poa za Mwanza.
Za Mwanza huku nzuri kabisa. Wewe unaonaje Mwanza tangu time umefika?
Yaani hapa nishapiga sato mkubwa, anafanana na mtoto wangu
Sato huyo. Bwana Mwanza lenyewe mcheleweshi. Haya bana. Mama. Shalom.
Shalom kaka. Mungu ni mwema kabisa. Asante sana. Yeah, asante.
Hope mtakuwa mmeenjoy mpaka dakika hivi ya kutosha kidogo.
sana sana.
Sana kabisa. Sasa tunaelekea ndani ya usiku wa Chapter Love. Unaona? Kwanza swali langu la kwanza tu mimi nikuulize tu brother Chris, brother wa jina. Ha? Nini hii mapenzi ni nini? Yaani nini maana love? Nini maana mapenzi?
Mapenzi lugha pana yametoka kwenye upendo ambao mwanzoni aliutengeneza Mungu, akatupa tuendeleze. Katika bustani ya Edeni akasema mtu si vyema huyu mtu awe peke yake, atamfanyia msaidizi. Ile msaidizi hakuwa mjomba wala shangazi wala mnyama mwenzake Adamu, akampa jinsia ya kike. Then love, mapenzi yaka originate pale, yakatiririka mpaka leo tulipo. Yana mambo mazuri matamu, lakini pia yana changamoto zake humu ndani, yanakuumizana na vimachozi, lakini viziko namna ya kudili na hivyo vitu. Ndio maana tuko Mwanza leo. Yes.
Wana Mwanza, wale mliokuwa mnaona kama ni taabu, mnaona kama ni nini. Sasa unajua majibu yanapatikana sasa. Ha? Sasa brother Chris, mimi niweze kitu kimoja. Unajua Wakristo wengi sana hii Valentine inawapa shida sana. Hii Valentine ni ina nini ndani yake? Ni nini maana yake?
Pamoja na kwamba Valentine kihistoria ni sikukuu ambayo imepewa jina la huyo mfalme huyo Valentino ambaye alionyesha upendo kwa mtu fulani, lakini imeendelea kuitwa sikukuu ya wapendanao kutokana na alichokionyesha. Lakini mara nyingi mimi sipati shida kwamba ya Kikristo au sio ya Kikristo, kwa sababu ukiangalia hata Christmas actually sio siku aliyozaliwa Kristo, lakini ina originate kutoka kwenye sherehe zilizokuwa zina utamaduni fulani, then ikawekwa pale, na ndio maana ile culture ya kuwashawasha ile miti na tata si kwamba imetoka kwenye Biblia. The same with Easter, siku ya kufa Kristo, lakini zile siku zinachukuliwa kama simbo. Simbo ni alama. Kwa hiyo mara nyingi nasema tu, wapenzi, mimi na Miriam tunatakiwa kila siku ya Valentine. Lakini kuna siku moja kama ambavyo kila siku tunapigana kwa ajili ya ukimwi, lakini tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya ukimwi duniani, lakini haimaanishi kwamba ile siku ndio, unaona, si kila siku tunasaidiana walemavu, lakini kuna siku moja ya walemavu. Kwa hiyo kila siku tunatakiwa kupendana, tudili na changamoto, lakini kuna siku moja ambayo ya wapendanao.
Basi mimi nilijua ni Valentine. Sasa hapa mimi mapenzi, yani kama ni mapenzi yana kicheka cheka hivi. Kumbe ni iwe kila siku.
Kumbukizi tu, ni kumbukizi. Ni kumbukizi.
Sasa wana Mwanza wanajipanga kwa ajili ya ile Chapter Love. Unaona, usiku ule wa mapenzi wa tarehe 14, sisi tunahamisha tarehe 15. Tunamalizia hapo. Sasa Mama Mariam hapa naona anyambie kidogo, ameandalia nini watu wa Mwanza?
Tumewaandalia mambo mengi mazuri. Kwanza kuzifahamu changamoto na jinsi ya kudili nazo. Kwa hiyo viko vitu vingi sana ambavyo tumewaandalia.
Maendeleo vitu vingi sana. Ni vingi kweli. Sasa kuna surprise yote ile umeandaa bro?
Surprise zangu mimi huwa ni nondo. Na nondo tunakuja nayo Mwanza kipindi hichi ni mpya, na tunatamani watu waje kwa wingi. Kama kweli mtu unatamani kuenjoy mahusiano, basi mahusiano yanatengenezwa, yana misingi. Usipofahamu misingi, Ukaingia tu kwa sababu baba yako na mama yako nao walikuwa kwenye ndoa. Lazima mahusiano yakupe za uso. Kwa hiyo utakapokubali kujifunza na ukafundishwa na watu ambao wana experience itakusaidia. Si kwamba tumemaster na tuko super na hapana, ni kwa sababu Mungu ameweka ile neema ya kujua baadhi ya vitu vingi. Kwa hiyo tuna share namna gani ya sisi tuna deal na hivyo vitu ili watu wengine waweze kufahamu. Kiu yetu kila Mtanzania na kila mwanadamu ambaye anaangalia huduma yetu ndani na nje ya Tanzania aweze kufurahia mapenzi. Kuna watu ambao hawaamini kabisa kwamba unaweza kuoa mke ukafurahia, unaweza kuwa na watoto ukafurahi wakakufurahia, lakini inawezekana na ndio kusudi la Mungu. Kwa tunataka hiyo Eden ya mapenzi ya mahusiano irudi kwenye ndoa za watu wote na hususan wa Kristo.
Bana, huyu alikuwa ni Chris Mauki, PhD. Sasa niko na Mapmali, labda atawasalimia wana Mwanza kidogo then tuendelee na vingine.
How? Hi Mwanza.
Shukrani sana. Bana, tumefika mwisho. Shukrani sana ulikuwa unatazama video hii. Usisahau kusubscribe Trinity Media TZ hapo chini, subscribe afu lipige na ile kengele kengele hapo chini. Utakuwa umetisha sana. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata video zetu. Hii ni Gospel TV bana, usije ukajichanganya eh. Asante sana. Instagram, Facebook nako ni hivyo hivyo, Trinity Media TZ. Thanks. We build the fresh 2019. Asanteni.